Vipenzi vyote ambavyo wapenzi wetu wote ambao tulikuwa nao tuliwapenda, lakini wameshaondoka duniani. Na ipo siku ambayo haina jina, tutaondoka mimi na wewe, kama si kesho au mwaka ujao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itaonja kifo. Kifo maana yake ni kuhama katika hali fulani na kuelekea katika hali nyingine, kama vile tulivyokumbushwa kwamba mwanadamu anaishi katika mahali aina tano. Kwanza tulikuwa katika ulimwengu wa roho, ilikuwa hatujifahamu kabisa, na tulikuwaje huko? Tumeacha huko kwa sababu hatukuweza kukumbuka, kwa sababu tumehama katika hali ile. Pia tukawepo katika matumbo ya wazazi wetu, tulikaa huko miezi 9, wengine 12, miezi 10, wengine 8. Tuliishi humo tumboni. Tulipokuwa tunaishi tumboni hatuwezi kukumbuka sasa hivi kwamba sisi tulikuwa tunaishije katika matumbo ya wazazi wetu. Tumeacha huko kwa sababu hatujui tulikuwa tunaishije. Leo tupo katika ulimwengu, tunaangalia hadi upeo wa macho yetu, tunafanya majambo yetu, tunafanya mambo mbalimbali ambayo tunasifiwa, yanatufaidisha, tunapata faida katika mambo hayo, lakini tuna hapa tulipo sasa hivi ndipo pa kujiandaa na sehemu hiyo ya mwisho ambayo tutakwenda kuishi, yaani makaburini, kama alivyotukumbusha khatibu wetu. Duniani hapa kuna mambo mengi yamemwagwa tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi maovu yapo hapa hapa duniani na mema yapo hapa hapa duniani, hayaondoki mpaka siku ya Kiyama. Kazi yetu wanadamu Waislamu ni kuyakwepa ili ovu Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza lilikwepe. Kikubwa zaidi ni kupigana na nafsi zetu. Msemaji amesema nafsi yako ukikanyaga mguu wa kushoto, basi mguu wa kulia peponi. Kwa maana inabidi nafsi yako upambane nayo, hasa ni vita kubwa sana. Na ndiyo maana tukirudi kidogo katika sira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vita ndogo tumeshaimaliza, tunakwenda katika vita kubwa. Lakini masahaba radhiallahu ta'ala anhum walimuuliza, ya Rasulullah, inakuwaje watu wamepoteza maisha yao, watu wamepoteza mali zao, wengine vilema, unasema ni vita ndogo, hiyo kubwa ipoje? Akasema ni kupambana nafsi, kwa sababu nafsi hii tunayo, hatuwezi kuikwepa nafsi, tunayo popote tunapopita, nafsi tunayo.